Kama mhamasishaji wa timu Kibwana Shomari, niseme tu hii ni wape tabasamu. Kuna watu tunaenda kuwapa tabasamu, lakini kuna watu lazima wateseke. Timu huko sijui timu Dickson Job, timu Mboneke, Mboneke sijui Mandevu. Uchomoki, uwezi ukachomoka na komwe lako. Sijui unaelewa vizuri. Yaani kwenye pichi mle ni lazima tukapate ushindi. Wachezaji ambao wapo kwenye timu ya kakaangu Kibwana Shomari wako physically fit, mentally fit, lakini pia fit fit. Nikisema fit fit, fit ni miguu, fit ni usawa wa miguu. Ninaye kakaangu Msuva. Ninaye kakaangu Simon Msuva ameshaniahidi. Mwanya anapenda kuniita Kipengo. Kipengo, mle nina hat-trick. Nikasema sasa sawa, kama una hat-trick, mimi kwangu mimi hainitoshi. Mimi nishazoea ushindi wa goli 7, 8, 9, 10 na kuendelea. Akaniambia hilo usiwe na wasiwasi nalo. Kwa hiyo wakazi wa Morogoro tunaomba wajiandae kupata burudani ya upande wetu. Yaani sio burudani ya upande wa timu ya Dickson Job. Kwa Dickson Job kule mambo lazima tu yatatindinganya, lazima tu achezee. Lakini kwa upande wetu tutatoa burudani ya kutosha, lakini pia support kwa wakazi wa Morogoro kuja kushuhudia hii burudani ya mpira wa miguu tunahitaji sana, na ndio lengo haswa nadhani. Mboneke nafikiri huwezi ukachomoka, na hata kama ukipewa hii mic huwezi ukaongea swala la wewe kushinda. Tumeshajadiliana huko kwamba huu mchezo unaenda kupoteza, labda kama utaamua kubadilisha. Na hata tukirejelea kwenye katika naniliu, kwenye katika rangi hii huko imetokea tu kwa dharura. Tulivyopewa tu hizi t-shirt za Wape Tabasamu, yule aliyotupa t-shirt akasema hii nyeupe ni kama malaika, moyo safi. Lakini huku tayari huku mambo giza, huku kuna giza, hawaoni chochote kinachoenda kutokea kwenye katika jamhuri. Kwa asanteni sana, kikubwa nahitaji tu support.
Asante sana.
Hatari. Okay, asante. Thank you. First of all, unajua kwa sisi ambao wahamasishaji ambao tuna akili timamu, cha kwanza hatuwezi tukaongea ongea tu bila hata kuwashukuru waandishi wa habari na watu waliofika hapa. Sisi tumewakuta hapa, inabidi tuseme jamani, poleni na majukumu, tumechelewa. Ila hatujachelewa. Sio tunasema mimi nikiwa kama mhamasishaji watu tayari wanajua. Kwa hiyo ngoja kwanza nisiwe mwongeaji sana, niseme tu asalamu alaykum. Wale wa Kristo, shalom shalom, wanakwenda wameshinda. Asante. Sasa hapa naweza nikasema niseme tu sio mbaya, anaitwa Dickson. Anaitwa Jobu. Jobu watu wanasema Jobu ni Ayubu, Jobu ni kazi, sisi tunachojua. Kwa hiyo tunaenda kuonyesha kazi. Kwa hiyo hapa wape tabasamu ni kwa ajili ya watu wote wa Tanzania. Hasa hapa lengo letu sisi hii wape tabasamu sio kwa ajili ya kukomoana sijui nini, ila sisi tutakomoa wakina Kibwana. Kwanza Kibwana ni mtoto mdogo, aweza akashindana na sisi tukiangalia hata kiumri, maana physical appearance ni mtu mfupi, lakini pia magoli sisi hayo unasikia sisi sasa nasikia kinanili mwanya na huo mwanya wako tutatumia kama goli kupitisha mpira hapo. Unasikia? Hatari. Na ngoja kabisa nikwambie, unasikia hii hapa white sio mambo ya pure. Hii white unajua sisi watu weusi ndio tuliobarikiwa. Sasa na mambo yako white uone mtu Wewe umuone hata Kibwana amevaa.
Wewe mwenyewe umeona Dickson Job? Wewe umeona Dickson Job huko? Kama sio ukinisema unamsema huko tajiri wako. Pimbi nini wewe?
Jobu. Kwa nini sasa hukuni? Singekupa
Kageuka na yenyewe.
Lakini sio mbaya. Leo tunaenda sasa kule pale kucheza mpira. Hapa ni mpira ambao sasa kule Morogoro tunaenda kupiga mwingi. Niseme tu kifupi kwamba sisi hapa ni tayari ni washindi. Hiyo hapa inafahamika. Kwa hiyo Kibwana Shomari pamoja na huyu hapa ndugu yako, nyie hiyo hapo siku mtavalishwa tu nini? Hivi maana yake mshindi wa pili naye anapewa nani? Ile medali? Apewi hii hapa. Kwa hiyo ampewe, cha msingi tu tutawapa tu hela ya nauli ya kurudi. Kwa hiyo niseme tu hivi kwamba tunachohitaji sisi mashabiki, tunaenda kupiga kule Morogoro, tutaenda kuzunguka Morogoro nzima. Hata kama kina Jobu hamjui sisi mipango yetu hatutaki kuambia hapa, lakini hivi tukitoka hapa tunaenda Morogoro. Morogoro tunaijua. Si tunaenda Morogoro? Au hutaki nikushirikishe?
Usinishirikishe.
Toka hapa. Asanteni sana. Kwa hiyo niseme tu hivi, hii mechi ikipigwa tunaomba nanili Jobu, usianze kusema sijui sisi hatu concentrate, tunaomba tuirudiwe hii mechi, hairudiwi. Sisi tayari ni washindi.
Ah, wewe mbona unasema
Koni Jobu. Koni Jobu au ni?
Huyu Kibwana, nasema Kibwana, hiyo hapo siku. Nasemeje hiyo hapo siku Kibwana, usiombe mechi irudiwe.
Yaani wewe
Amna, tunapiga goli nyingi, unasikia?
Sasa kwa nini umemtaja Jobu?
uko upande wetu, njoo huku tu.
Jobu huyo
Wewe mimi nakwambia mimi nipo huku, nasema mimi nipo. Na I say na sisi hapa ni kazi kazi.
Ali mshafungwa mapema yote.
Hapana, sisi hatujafungwa. Nasemeje sisi ni kazi kazi. Kwanza umeona Jobu alichofanya. Unaweza stand up, stand up. Stand up. Sisi ni kazi.
Atakamatwa huyo akionekana nje.
Aweza akakamatwa. Huyu ni Job. So niseme tu asante, lakini mambo mazuri yatapatikana mitandaoni kule Morogoro. Morogoro kule nishaongea mpaka nataki niseme, nataki nionyeshe upande wangu wa pili mwingine kutoka huko. Lakini kule Morogoro tayari nishazunguka. Kwa hiyo kule Jamhuri ina kazi hiyo siku. Jamhuri hiyo siku ina kazi. Moto unaenda kuwaka pale Morogoro Jamhuri. Kwa hiyo cha msingi nataka tu niseme mashabiki, enjoyeni sasa hiyo siku. Nini? Mwanya huo unacheka cheka tu, tunaangalia distance ya kupiga kufunga mkono. Muda wote tuonyeshe hilo mwanya. Hata kwa hiyo mashabiki ni waombe wa Morogoro, Tanzania, Mbeya, mikoa yote ya Dar es Salaam. Hiyo siku na nili Morogoro inaenda kusimama, tunaenda kucheza mpira. So niseme tu thank you.
Asanteni sana wahamasishaji, tunashukuru sana kwa uwepo wenu.
Mchana ndugu zangu waandishi wa habari, kwa kipekee kabisa tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na uhai wa kukutana hapa, lakini pia tuwashukuru wale wote ambao wanatufuatilia sasa hivi mubashara kupitia Azam TV na vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka moja kwa moja kutoka hapa Rotana Hotel. Mengi yameshazungumzwa na waratibu wa tukio hili, lakini pia manahodha wa timu zote mbili wameshazungumza. Kilichobakia sasa ni upande wa ufundi, wataalamu wa mpira kuweka maneno yetu. Na kabla wataalamu wa ufundi hatujagusia hapo, kubwa ambalo ningependa kuwaomba Watanzania kote Morogoro na nje ya mkoa wa Morogoro, mwaka huu vijana hawa wamekuja na kauli mbiu unasema uzazi salama kwa kizazi bora. Leo hii klabu yetu ya Young Africans inajivunia kizazi bora cha vijana hawa ambao wamepa mafanikio makubwa klabu yetu, lakini pia mafanikio makubwa taifa letu kwa kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Ziko sekta tofauti tofauti pia tunajivunia kuwa na kizazi bora kwa sababu tu tulipata uzazi salama. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania kushikana na ndugu zetu kina Dickson Job na Shomari Kibwana kuhakikisha tukio hili linakamilika, na ukamilifu wake ni kufikia yale malengo ambao waandaaji wameyaweka, kwa maana ya kwenda kusaidia jamii yenye uhitaji kwenye hodi za kujifungua. Sote sisi tuna dada, tuna mashangazi, tuna wazazi ambao tukishakuwa wakubwa hivi wanaanza kututegemea, na katika msaada tunaweza tukawapa ni kuwasaidia wanapokwenda kujifungua, basi wajifungue wakiwa salama. Kwa hiyo tuwasaidie kukusanya vitu vyote ambavyo vitawafanikishia jambo lao kuwa safi kabisa. Baada ya kusema hayo, tuje kwenye mechi sasa. Msimu uliopita kweli kabisa Team Dickson Job tulipoteza mchezo ule kwa magoli 3-0. Msigune, ni kweli. Tulifungwa 3-0. Tatu, yani miguu ya bajaji ile tatu. Tulipata moja? Hatukupata. Refa alikataa.
Refa alikataa, limeingilia wapi?
3-0.
Hamna la offside.
Kulikuwa na sababu nyingi kweli kweli zilizofanya sisi tukapoteza mchezo ule. Lakini kubwa katika hilo ni Kibwana kuchanganya mabondia na wachezaji. Dakika ya 60 Twaha Kiduku anapasha. Wachezaji wangu ni watu wa mpira wakaanza kuniambia, kocha, hey, vipi tena? Hatujakaa vizuri, nani Mandonga naye anakuja.
Tukawa tuelewi tupo kwenye aina gani ya mchezo, football au tunachanganya kick football. Ujinga wakati wa kwenda.
Hizo sababu.
Kama issue ni mabondia, safari hii tumejipanga nao. Tumejiandaa pia na mabondia msimu huu. Lakini sababu kubwa ya pili ambayo ilifanya tukapoteza mchezo ule, captain wangu baada ya kuwa mchezaji akawa mhasibu wa tukio. Mechi inaanza, yupo getini anakusanya mapato. Mimi nimeshindwa kupanga center back nyuma hapa. Na kama mnavyomjua ndugu yetu Msuva hana mechi za kirafiki. Msuva kacheza ile mechi kama ndio ipo World Cup. Msimu huu katika mambo niliyoyafanya ya kwanza kabisa ni kumkata Msheri golini, hayupo. Nimemkata Msheri golini, hayupo.
Usajili wako nani?
Nimempa nafasi ya kusimamia kuwa kocha wa magolikipa, hatacheza. Nimemtoa pale langoni. Hawezi kufunga magoli, bora ile mechi haikuwa live. Ilikuwa ni magoli ya aibu waliofungwa. Jambo la pili, nimechukua usajili wote wa timu niloleta kwangu. Mwaka jana niliusimamia huyu, lakini mwaka huu nimeuchukua usajili wote kwenye mamlaka yangu. Na ninaposema kusajili, ndugu zanguni, nimesajili watu kweli kweli. Nimeangalia vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu, vyote nikapoint vyuma. Vyuma timu zote nimepoint hapa watu fulani, watu fulani, nimeweka ukuta fulani pale, kwa sababu huyu striker wake ukiangalia ni wale kidogo, si mara si Tepsi, sijui Msuva. Nikamwambia center back wangu mimi sitaki mambo mengi, naweka Baka, naweka Ninja. Nafikiri inaeleweka.
Diki golikipa.
Tulia. Huyo pia anacheza huyo. Center back nimeweka Baka, nimeweka Ninja. Yaani hapo ni mawili. Msuva kama anataka kuendelea na maisha yake ya mpira wa labuni, arudie tena mambo yake ya mwaka jana msimu huu. Huyu bwana tunamfikiria kama jopo la technical staff. Hatumuamini, hatuwezi kumpanga tukashangaa tena yupo mlangoni anakusanya mapato. Kwa hiyo tumemweka kama tunamsikilizia hivi. Kama atafocus na mpira tutaanza naye pia. Eneo la midfielders shoka tu. Yaani ni shoka tu, hakuna mbwembwe. Tena huyu mchezaji ulimpigia simu mwambie namtafuta. Na atakuja Morogoro tutakutana naye. Nimeweka vyuma pale. Ni shoka tu. Mbele nimeweka watu, ujue timu ikishakuwa ina Mayele dread. Nikafikiria, nikaenda Simba nikachukua drasta nyingine. Yaani nimekusanya mimi sikutumia kimkakati. Mbele pale kwa sababu hawa si wanatoa hivi hivi chenga chenga, mimi nimeweka watu kazi. Unaweka Fiston Kalala Mayele, afu unaweka Kibu D pale. Yaani ikipigwa ni rasta ta ta kamba. Yaani hakuna formation. Yaani msimu mimi ninachotaka ni matokeo, sitaki kucheza cheza. Ndio maana nimeweka watu wa kazi kutoka chini, kati na juu. Watu shoka kweli kweli. Yule Kibu D unajua anajua boli, sema tu anavyotumikaga ndio kidogo shida. Lakini boli imo. Msimu huu mtamuona Kibu D wa ukweli pale Morogoro. Tamtumia vizuri kabisa. Tamchezesha. Kuna mchambuzi mmoja alisemaga nini ile? Force number 6, atakuwa force number 9. Kibu D tamtia Mayele namba 10 afu Kibu D force number 9. Wana rotate pale juu pale. Kwa hiyo mtachagua sasa mshike rasta au mshike jezi. Kwa hiyo niwaambie wakazi wa Morogoro, timu yangu haina kocha msaidizi, najimudu mwenyewe. Sitaki mawazo ya mtu mwingine kwa sababu mwaka huu nikifungwa nitakuwa nimefedheheka sana. Kufungwa misimu miwili mfululizo na timu mbovu kama ya Kibwana.
Na unaelewa nilichokwambia?
Lakini pia siwezi kufungwa mara mbili na kocha kama Ambangile. Ambangile mmemuona hapa, ana siku hazidi 30 kwenye ndoa. Leo kapita mbele ya kamera. Tayari ndoa inaanza. Siku 30 kwenye ndoa, kashindwa kujua njia, akatiza hapa. Ta! Anifungaje huyu? Kama anashindwa kujua utaratibu wa kupita mbele sio mzuri, atanifunga mimi huyu? Sina stress. Itakuwa jambo la aibu kweli kweli. Niwaambie mashabiki wa Dickson Job pale Morogoro na Watanzania ambao mtafuatilia live mtanange huu kupitia Azam TV, shoka litapigwa kweli kweli safari hii. Tunachokihitaji ni kurudisha heshima yetu ambayo ilipotea msimu uliopita. Msimu huu mambo yote haya jamii jamii yatakoma pale mechi itakapoanza. Tutakuwa tushapata hela pale.
Washaingia watu, shapata wadhamini, ule urafiki utakoma pale. Dakika 90 za heshima yetu kwanza irudi. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania tujitokeze kwa wingi. Hapa mratibu anatupa pia mchakato kwa ambao sasa mnataka kuchangia tukio hili, mtapewa utaratibu hapa. Kwa hiyo kote ulipo ukiguswa kwenda kusaidia jamii kubwa ambayo ina mahitaji, utapewa utaratibu hapa. Wewe ulichokuwa nacho wewe tuma tu. Tutakichukua, tutaikusanya, tutakwenda kusaidia jamii. Na hata kile kiingilio kilicho kidogo shilingi 2000 ni kiingilio ambacho kinakufanya uje upate burudani, lakini kinakupa nafasi ya wewe pia kuchangia jamii yenye uhitaji. Kwa hiyo 2000 yako ukilipa, maana yake unakuja kucheki burudani. Nimeambiwa kuna mechi pia za dada zitangulia pale, kuna burudani ya mziki, si ndio bwana? Yeah. Mziki utakuwepo kidogo pale, japo juzi niliuliza Morogoro nani ataimba, wakaniambia Stamina. Yaani wasanii wa Morogoro hamna mapiano. Kwa hiyo ni ngumu mwanzo mwisho. Ngumu mwanzo mwisho. Si ndio bwana? Hakuna mambo sio ya lini, hamna kule. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, karibuni sana. Sisi tumejiandaa, tuko tayari kwa ajili ya mchezo huu. Asanteni bwana.
Kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Pili nichukue nafasi hii kuwashukuru ndugu waandishi wa habari wote mliojitokeza kuitikia wito wetu. Mimi naitwa Lugano Nicolaus Mwamtobe, ni mratibu wa tamasha la Wape Tabasamu. Kifupi nielezee Wape Tabasamu, then mengine wataelezea wenzangu. Wape Tabasamu ni tamasha la hisani lililoandaliwa chini ya uongozi wa wachezaji Dickson Job, Kibwana Shomari na Abutwalib Mshery, tukiwa na kiongozi manager George Job. Tamasha hili lilianzishwa rasmi mwaka jana 2022 kwa kuzinduliwa kwa msimu wa kwanza uliofanyika pia mkoani Morogoro katika uwanja wa Sabasaba. Tulikuwa na mchezo wa hisani baina ya timu Dickson Job na timu Kibwana Shomari. Lengo la tamasha hili ni kurudisha kwa jamii, kwa maana ya kwamba wamekuwa wana support wachezaji wetu kwa msimu mzima, wamekuwa wakiwashabikia na sasa ni wakati sahihi wa wao nao kwenda kujumuika nao pamoja katika kupeleka faraja katika jamii. Kwa mengi zaidi atakuja kuzungumza meneja George Job, naomba nimkaribishe.
Habari ya wasau, nashukuru kwa kuitikia wito wetu. Kama ambavyo mratibu wa tamasha hili ametangulia kuzungumza, Bwana Lugano, na mimi ni George Job, meneja wa wachezaji. Na tamasha hili la Wape Tabasamu tunatarajia kulifanya tarehe 30 ya mwezi huu, Ijumaa ijayo. Hii itakuwa ni msimu wetu wa pili, lakini nitajikita zaidi kwenye kuelezea malengo ya tamasha hili na nini ambacho tumekiachieve kutokea msimu uliopita na matarajio yetu kuelekea kwenye msimu huu hapa. Msimu uliopita tulilenga kwenye maeneo matatu. Tulilenga kwenye wodi ya wazazi hospitali ya mkoa Morogoro mjini, lakini tukalenga kwenye watoto wenye matatizo ya akili wenye mtindio wa ubongo, lakini tukalenga pia kwa watoto yatima. Kwa hiyo tulilenga maeneo matatu msimu uliopita na tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Hatuwezi kusema kwa 100%, lakini sio kwa kiasi kidogo, ni kwa kiasi kikubwa mno. Kwa hiyo msimu huu tumekuja na kitu tena, same thing, hii event ya Wape Tabasamu ambayo itakuwa na mwendelezo, lakini dhima ya msimu huu ni tunasema uzazi salama kwa kizazi bora, kwa maana kwamba tunaenda kulenga kabisa kwenye swala la uzazi. Tumetoka kwenye hospitali ya mkoa, msameni. Tumetoka kwenye hospitali ya mkoa pale Morogoro mjini, na msimu huu tunapeleka kwenye Morogoro vijijini. Tutakuwa kwenye hospitali ya Mkuyuni, tunapeleka mahitaji kule. Kwa hiyo tuna mahitaji ambayo tumeyakusanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hospitali ya wilaya ya Mkuyuni inaenda kukaa sawa. Na kwa nini tumepeleka Mkuyuni? Tumepeleka Mkuyuni kwa sababu kuu kadhaa. Kwa sababu msimu uliopita tulipeleka Morogoro mjini, na msimu huu tunapeleka Mkuyuni, ni inapatikana Morogoro vijijini, lakini pia ni sehemu ambayo anatokea Kibwana Shomari. Kwa hiyo tunajaribu kufikia huko pia. Tunaungwa mkono na baadhi ya watu Ikiwemo mheshimiwa mwenyewe ambaye ni kwenye jimbo lake, lakini pia kwa ukubwa sana bila kuiacha Wizara ya Afya chini ya Waziri Ummy Mwalimu. Tunashukuru sana kwa support yake ambayo ametuonyesha mpaka hivi sasa, na exclusively kabisa ningependa kumtangaza kama mgeni rasmi wa hiyo event ambayo itafanyika tarehe 30 Ijumaa inayofuata. Kwa hiyo hiyo ndio dhima kuu ya tamasha hili la Wape Tabasamu. Tutakuwa na mchezo wa awali wa mabinti, lakini pia tutakuwa na huo mchezo mkubwa ambao ndo uko hapo. Kwa hiyo wito wangu ni kwa wadau wote wa michezo kuunga mkono hii movement ambayo tunaifanya ili tuweze kufikia malengo ya kutimiza vifaa tiba vyote ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya kuhakikisha uzazi salama unafanyika na tujenge kizazi bora kwa Tanzania yenye manufaa mbeleni. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo nitakuwa nimemaliza kuelezea dhima ya Wape Tabasamu, malengo ya mwaka jana na malengo ambayo tumeyaweka kwa ajili ya msimu huu. Kwa hiyo mengi zaidi mengine nadhani niwape nafasi pia wachezaji wangu nao wazungumze. Ningependa nianze na Kibwana.
Waandishi wa habari. Wape Tabasamu ni kitu ambacho nimeanzisha mimi na mwenzangu Dickson Nixon Jobu kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tulikaa tukafikiria mimi na Diki tunacheza msimu mzima, tunamaliza hatujaumia, mashabiki wanatusapoti, tufanye kitu gani ili kurudisha tabasamu kwa jamii? Ndio tumeandaa mchezo wa hisani ambao utakuwepo timu Dickson Job na timu Kibwana Shomari kwa ajili ya kupata burudani, pia kwa ajili ya kupata riziki na kwenda kuwasaidia ndugu zetu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tunaomba makampuni binafsi, tunaziomba serikali, tunaomba wadau wa michezo kuja kutusapoti kwenye jambo hili, kushirikiana na sisi ili tukatoe kitu kikubwa kwa ndugu zetu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Haswa msimu huu tumebezi kwa mama wajawazito kujifungua salama. Kwa hiyo tunaomba sapoti yao, makampuni, serikali, mashabiki kujitokeza siku ya mchezo. Tukutane Morogoro tarehe 30. Tunaomba tuje tujaze uwanja wa Jamhuri, tuje tushuhudie burudani nzuri ya mpira wa miguu baina ya timu Jobu na timu Kibwana Shomari. Asanteni sana.
Hauna cha kuzungumza kwa upande wa timu yako?
Kwa upande wa timu yangu na wachezaji wakubwa ambao watafika. Na wachezaji wakubwa pia.
Sawa, endelea.
Faisal Salum, Feitoto tampigia hapa tumsikie kama atathibitisha naye kuwepo. Uhakika nao, ndio maana nampigia simu.
Unaulizwa na dakika.
Kwani sio na dakika. Mjomba vipi?
Mike
Faisal. Feitoto. Fei, so hili tatizo lake mwenyewe Zanzibar. Sio mimi. Hili tatizo lake sio mimi. Mwambieni Zanzibar huko mtandao mbovu.
Piga mwingine.
Yeah. Simon Msuva pia atakuwepo. Yeah, brother. Wewe timu yako.
Mbona ni timu yangu jawa.
Simon. Halo kaka. Vipi? Wewe chizi sana.
Uko tayari?
Nipo tayari hapa. Thibitisha bwana uwepo wako.
Ngoja mimi niingie kwenye gari basi afu nipigie hapo. Nipigie dakika 2 nipigie tena.
Wachezaji timu.
Upo live bwana, utanitia aibu mchezaji bwana. Sasa mbona unaanza kuniangusha Diki aanze kutufunga mapema?
Niko sehemu ya kelele kidogo. Haya, twende hewani mama. Twende twende twende.
Mima. Simoni. Unajua usilete uchale wako hapa, watu wanakusikiliza ujue.
Twende twende hewani jamani. Ja, nakusikia, twende twende twende.
Haya, zungumza, watu wanakusikia, uthibitisha uwepo wako.
Mimi kiukweli kwanza nimefurahi kufanya hiki kitu, na mimi niko pamoja na nyinyi wadogo zangu Kibwana, timu Kibwana, wewe ndio timu yangu, timu yetu ya ushindi. Nakumbuka mwaka jana tulifanya hiki kitu na kimeenda vizuri tu na tumeweza kufanikiwa kushinda. Lakini uwepo wangu mimi naamini washabiki watakuja kwa wingi, wapenda mpira, na hiki kitu tunachokifanya ni tunafanya kwa ajili ya kuchangia jamii yetu inayotuzunguka.
Kwa hiyo mimi kama Simon Msuva nitakuwepo tarehe 30, nitaungana na wanamorogoro wote na wapenda soka wote. Na waomba wapenda soka wote wawepo hiyo siku ili tuweze kuwasindikiza vizuri ndugu zetu, wadogo zetu, timu Kibwana na timu Diki Jobu. Kwa hiyo mimi nitakuwepo, yani tuombe uzima tu, ila na mimi pia nitakuwepo
Inshallah.
inshallah.
Asante.
Kwa mtandao ushakaa sawa?
Tunarudia tena Faisal hapa, msiondoke. Msije mkaondoka bado hatujamaliza. Au sio kocha? Eh. Hajui kachagua yeye.
Tungo.
Faisali.
Niambie ndugu yangu.
Vipi Zanzibar?
Alhamdulillah bwana, sijui uko poa.
Upo live hapa mwanangu. Thibitisha uwepo wako siku ya tarehe 30 Ijumaa Morogoro katika uwanja wa Jamhuri. Unasikilizwa na wananchi na Watanzania wote.
Inshallah kwa sababu Mwenyezi Mungu bwana. Mimi timu Kibwana nitakuwepo tarehe 30 uwanja wa Jamhuri Morogoro. Nitakuwepo mapema tu ndugu yangu kuja kumsupport Kibwana Shomari, au unaweza kumuita kiungo.
Imeisha hiyo. Karibu Fei.
Nakubali mwanangu. Hamna noma. Amanda.
Kamanda.
Sasa unapiga hujashika wewe mic hujashika wewe.
Uko live ndugu yangu, uko live.
Sasa huyu zamu yake tayari huyu.
Uko live baba, uko live baba, mzee kutetema.
Huyu zamu yake tayari.
Kamanda, kamanda.
Wewe zamu yako tayari.
Embu waambie. Tunaenda kutetema Morogoro, waambie.
Niambie nini? Ehe.
Bwana, na mimi Morogoro takuwepo tarehe 30, takuwepo
Yeye nani?
Ye nani? Huyo nani?
na naomba watoto wa Morogoro
Mbona simjui?
Baba.
upo tayari,
Baba.
Hajui Kiswahili huyo.
Ah, tulia. Tulia.
tarehe 30.
Mzee wa kutetema.
Nani? Msio kutetema nani?
Waambie kwanza we nani, waambie we nani, maana waelewi hapa.
Aisha, mzee wa kutetema hapa Fiston Kalala Mayele,
Wewe kumbe Fistoni.
Ah, haya baba, tunatetema mara ngapi? Tunatetema mara ngapi?
lazima kutetema Morogoro.
Au sio? Support yako muhimu ndugu yangu.
Poa poa kamanda, takuwepo.
Na hilo limeisha ndugu yangu, limeisha hilo.
Poa.
Ngoja nimpigie Master Pass hapa.
Sijamaliza sasa mimi.
Endelea.
Hapo kwa nini unaingilia?
Endelea.
Zamu yako ikifika mimi nitaingilia.
Pigia
Endelea ndugu yangu.
Kwanza mpaka sasa hivi nishamfunga unajua.
mtu hapo. Mchezo wa kwanza eh?
Yaani mpaka sasa hivi hapa nishakufunga.
Endelea.
Na mchezo wa kwanza pia nimekufunga goli 3, unakumbuka?
Tuendelee ndugu yangu, tuendelee.
Kwa hiyo tulia, kocha wangu yule tushapanga mbinu zetu, wewe jipangeni. Ashike karibu. Hapa.
Habari ya ndugu waandishi wa habari. Na kwanza mimi niseme na nawashukuru kwa kuitikia wito, mmejitokeza kwa wingi. Hiyo ni support kubwa kwetu. Lakini yote kwa yote, viongozi na mchezaji mwenzangu hapa washaongea mengi, lakini ningependa kujazia kwenye kuomba makampuni, serikali na wadau mbalimbali wa soka wajitokeze kutupa support vijana wao, kwani hili jambo ujue tunalifanya kwa jamii, tunarudisha kwa jamii, ni jambo muhimu na ni jambo zuri, lakini tunaamini sisi kwa upande wetu pekee hatutoweza. Kwa hiyo support yao ni muhimu, wakitupa support na maana tutashika wingi wa watu, tutapata watu wengi ambao tutawashika mkono na kuwasaidia wale ambao wapo katika mazingira magumu. Kwa hiyo ningependa kuwaomba watupe support vijana wao, kwani support yao ni muhimu kwetu, kwa sababu sisi pekee yetu hatutoweza. Lakini nadhani mchezaji wa kwanza kwenye timu yangu mimi nishampigia hela nyingi sana, ukachukua hela nyingi sana.
Wewe.
Lakini yote kwa yote, kwa sababu yeye kama yeye peke yake bwana King Mayele hawezi kufunga, lazima kuna mtu mmoja hivi nimtafute hapa, Master Pass, Babu Kaju.
Eh?
Au usichungulie.
Sasa timu yake wewe mtu mmoja tu babu, vipi? Hivi hujastuka mimi watu nilokutajia? Kama paka.
Anko, salamu alaikum.
Master Pass.
Vipi ankoli?
Kama kawa uko live ndugu yangu, uko live.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam ndugu yangu.
Wa alaikum salam. Umesikia?
Watu wamefurahi sana jamani.
Wamefurahi kukusikia.
Kwema huko?
Wema.
Jamani, anawauliza kwema? Amekusikia babu, endelea.
Basi mimi nitakuwepo tarehe 30 Morogoro kuja kuwasupport ndugu zangu Jobu na Kibwana katika mchezo huo. Inshallah tuombe uzima, tutakuwa pamoja.
Inshallah.
Inshallah. Nashukuru ndugu yangu.
Asante anko.
Asante. Bado mmoja jamani, bado mmoja. Wale mtafute Mpemba mwenzie.
Unataka kusawazisha Zanzibar.
Zanzibar kwa Zanzibar.
Eh?
Pale katikati kuna vurugu nyingi sana pale.
Mimi na Zanzibar Finance. Wewe?
Zanzibar Finest yupo huyu, ngoja msikie.
Nani? Lazima tuwashtue kidogo watu wacheke.
Sema mchezaji naye mwana wa Pemba ana matatizo hawa.
Hujampanga, ajui.
Ah, sio kumpanga, ngoja.
Ajui.
Ngoja. Ah, Pemba hawa wanasema hawa.
Mimi nitamwambia hapa tena, nampigia sasa hivi na mimi namwambia.
Simu haipatikani.
Tulia tu. Ai.
Tuliza akili.
Mchezaji huyu. Basi, basi, ngoja nipigie tena.
Ni nani unampigia?
Yeye huyo huyo. Zanzibar kuna matatizo.
Ushafungwa.
Bwana, kwa sababu yeye ame wachezaji wawili na mimi wawili, nadhani wanatosha, lakini kikubwa tukazie pale pale kwenye kuomba support, kwa sababu jambo lina uhitaji mkubwa, support ya serikali, wadau na makampuni tofauti tofauti wakitushika mkono kwenye swala hili, tunaamini litaenda vizuri na tutafanikiwa kwa 100%.
Ushafungwa wewe, tuliza akili.
Kwa kikubwa ni support yao, na tunaamini Mwenyezi Mungu atarudishia kwenye kile ambacho wao watakitoa kwa ajili yetu, ili sisi kuweza kuwashika mkono wale waliokuwa katika mazingira magumu. Asanteni sana.
Sitokuwa mbali sana wenzangu kwa sababu jambo la Kibwana la Diki ni jambo langu, kwa sababu ni wenzangu ambao tumetoka mbali pamoja. Kwa hiyo tumeamua kufanya jambo hili kama nilivyosema hapo mwanzo, kuweza kurejesha kwa jamii, kwa watu ambao wanatusupport katika kipindi chote. Kwa na sisi ni muda wetu kuwapa furaha. Hatukuweza kutoa kikubwa kwa kila mmoja, lakini tumeweza kupangilia kitu ambacho tunaweza kukifanya kurudisha kwa jamii, kwa watu ambao wana mahitaji. Hilo linaweza kuwa ni mrejesho tosha kwa jamii. Kwa hiyo kikubwa kabisa zaidi na zaidi tuwaombe kama hivyo misaada watu wengine, jamii na makampuni mbalimbali, sana sana mashabiki wa Morogoro, hata walipo karibu na Morogoro pia wanakaribishwa kwa sababu sio mbali. Asanteni sana. Mimi?
Wewe wakati anafungwa tatu yeye ndo golikipa. Usisahau hiyo.
Hamna. Unajua Kibwana Morogoro yeye ndio kama vile si unajua.
Si huku tushafunga usajili.
Kwa hiyo kuna vitu vingi yani msimuone hivyo, sio mchezo.
Wewe mimi Kingalu Morogoro mimi ndo chifu.
Si umeona? Kwa hiyo kufungwa yani huyu, lakini msimu huu atasimama mwenyewe. Unasemaje kamanda?
Mapema sana.
Kocha ndo huyu.
Ah, tusongee maneno mengi.
Hawezi kutoboa.
Naonea huruma sana.
Mpe ugani.
Kwa habari. Kidogo nilitakiwa ni trend ujue. Wewe unajiangalia, unaogopa?
Hamna, naona umenyata hewani kaka.
Mi kwanza nianze kuwapongeza sana vijana Dickson Kibwana, Msheri pia. Kwa hali ya kawaida kabisa wamemaliza msimu, wamechoka, wangeweza tu kuamua kurudi zao Morogoro kula bata tu, na hakuna hata roho moja ambayo ingewauliza, hakuna. Yaani hatukuwa na haki yoyote ile ya kuwauliza kwa nini warudishi kwa jamii. Yaani hiyo haiwezekani. Lakini
Kibwana, tumelipia kunywa.
pongezi sana Job George, unawalea vijana hawa vizuri sana, na mimi nawapongeza sana kwa kazi ambayo wanaifanya. Ni muhimu kwa sababu wanajali pale walipotokea. Bila uzazi salama nafikiri hata wenyewe wasingekuwa uwanjani. Kwa hiyo wanajua kuna wengine wanatamani fursa hiyo ambayo bado Mwenyezi Mungu hajawaleta duniani. Pengine watakuja duniani alafu wataambiwa, wajua, yes, kuna mkono, kuna kudra za Mwenyezi Mungu, lakini kuna watu walisaidia sana. Kwa hiyo automatically wanakuwa icon yao. Kwa umri wao, alafu kufikiria kitu kikubwa kama hivyo. Pongezi kubwa sana. Tunahitaji support. Unajua kiingilio 2000 iko rafiki kweli kweli. Ndugu yangu hapa nikiangalia message zako yani ambazo huwa unazitumaga. Sawa.
Focus na press.
Sawa. 2000 aisee ni rafiki sana. Kwa wakazi wa Morogoro, edition iliyopita ile, mimi nawashukuru sana, walijaa wengi sana. Yaani ilifika kipindi ni kwamba mpaka watu wanaona, si kiingilio kidogo hiki alafu inakuwaje mimi nisiingie uwanjani?
Ni kutokana pia hata na figures ambazo zilikuwa uwanjani. Wengine kutoka Morogoro hawashuhudii sana wachezaji hivi kabisa, wanaangalia tu kwenye TV. Kwa 2000 tunahitaji support kubwa sana. Wangeweza kuzama wenyewe mfukoni, lakini realistically tutaongea tu kiuhalisia. Wanahitaji hiyo support kwa makampuni of course. Majuzi hapo walikuwa Dodoma. Excuse me, serikali imewasikiliza, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana kwenye afya amewasikiliza. Kwa ni hatua kubwa sana. Kwa kama serikali imewasikiliza, basi hata wadau wengine tuna sababu ya msingi kabisa ya kuwaunga mkono. Sio tu tunawasapoti hawa, hapana, tunawasapoti wenye uhitaji zaidi. Na kirudi kwenye mechi, jamaa ameongea vitu vingi sana vya vitisho yani. Afu mpira sio mgumu hivyo, yani unataja sijui ninja, sijui baka.
Ashaanza kuogopa.
Ai, mpira huwezi kuwa yani mgumu hivyo yani, unaurahisisha tu. Sasa kwa nini mlifungwa tatu? Kwa sababu mlikuja uwanjani mmekamia mno.
Toa kiduku. Usisahau.
Haiwezekani mechi iwe live na watu wamelipia alafu yani msione burudani. Wanataja majina makubwa, actually si majina ambayo yametajwa, wamesikia Feitoto sijui na Msuva, ndo hayo hayo. Wengine wote tunaenda kuangalia wale vijana ambao hawa walitokea.
Tunasia tuna akili, tunatuchuza.
Sawa. Kuna wale vijana ambao
Asubi. Kibwana kweli unatumia tu mtaani.
Eh?
Yeah.
Kocha kashasema mimi siwezi kupinga.
Eti yeah.
yani haiwezekani tuchukue tena wachezaji wengine wengi ambao tumeshawaona msimu mzima wamechoka, wana mawazo ya familia zao. Tunaenda kuchukua wale vijana ambao wanajua wanaenda kuonekana live kwenye television, tena kutokea pale pale Morogoro, hata tuendi mbali, pale pale Morogoro kuna vipaji vingi. Kwani hao wametokea wapi? Si hapo hapo. Kwa tunahitaji wale vijana ambao wenye njaa, wale vijana ambao watapiga zile vocha za jelo jelo zile, one touch to football, haina mambo sijui huyu marasta sijui nini ya nini hayo. Tunataka baada ya dakika kama 30 hivi 40 kidogo hata Fiston ya kufuata kwambia sasa, unajua ndugu yangu, msimu umeisha, mimi niache kwa nikapumzike.
Kalala huyu.
Haina haja ya kucheza nini. Yaani yule hatakiwa akiwa anataka kwenda yani kufunga, yani anapigwa kikoi hivi anatulia. Vitu kama hivyo. Kibwana mwenyewe nimemwambia safari hii hatakiwi kucheza. Faisal anaweza akacheza kama dakika 10 tu hivi akaenda nje. Msuva tunajua yani hatutaki mharibia habari yake ya Uarabuni huko. Atacheza kama dakika 5 naye atatoka. Baada ya hapo ni vijana wa pale. Kwa hata ile edition iliyopita tuliona mechi pale za utangulizi kuna vijana walikuwa wanagusagusa tu. Ndio wale wale wanatosha.
Kaka, wewe njoo guse guse kaka.
Ni sawa, haina shida. Kwa hiyo ndugu yangu pale kati anatoka pale alisema tatu ni nyingi sana. Tutapunguza basi ili kidogo edition ya tatu msije mkamnakimbia. Sasa hivi unajua kuna lile goli ambalo linakwaza, lile moja tunahangaika nalo aurudishi. Kwa hiyo sasa hivi badala ya magoli matatu tunafanya goli moja alafu na mpira mwingi. Kwa hiyo tunataka wana Morogoro na watu wote watakuwa wanawafuatilia kupitia television waone mpira mwingi utakaopigwa. Kuna muda unajua unafurahia, unaweza ukashangaa timu imeshinda goli 5 alafu mpira mbovu. Sisi ni moja tu afu mpira unakuwa mwingi yani. Yani kwamba unaachiana, sitaki uchafuke yani. Kidogo yani. Moja moja tu. Basi. Kwa hiyo ndugu yangu, goli moja tu, mpira mwingi wa kutosha. Baada ya hapo
Ah, bwana, wewe mchezaji, mbona rasta zile? Sasa kanifaa huyu.
Sasa unaokota hapa hapa tu.
sasa mchezaji tangu lini akawa na rasta? Rasta atakiwa aimbe.
Nataka niweke pale double rasta.
Mimi bwana nasema nashukuru sana, lakini support ya ISE tunaiomba na kweli tunainyenyekea, tunahitaji kiukweli kabisa, tunahitaji kwa sababu edition iliyopita tuliona mafanikio yake. Siku zote wajua, hata ukiwa darasani unaambiwa kuwa nafasi ya kwanza ni rahisi sana ku maintain ile nafasi ya kwanza. Kwa hiyo kama tuliweka standard ya yale mafanikio tuliyopata, tunatarajia basi kama hamna basi turudie vile vile, lakini tuzidishe pale zaidi iwe bora kuliko edition iliyopita. Asanteni sana.